Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii al-alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'i al-basara hal tara min futur thumma irji'i al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Leo tunaingia kwenye sura nambari 67 kwa mpangilio wa mashaf. Ina aya 30 na iliteremshwa Maka. Ni sura ya Maka. Suratul Mulki min as-suwaril Makkiyya. Suratul Mulk ni katika sura zilizoteremshwa Maka. Sha'nuha sha'nu sairi suwaril Makkiyya, maudhui yake ni kama maudhui ya sura nyingine nyingi zilizoteremshwa Maka. Allati tualiju maudhu al-aqida, sura zilizoteremshwa Maka zilikuwa zinazungumzia maudhui ya aqida fi usuliha al-kubra, katika ile misingi mikubwa ya aqida. Waqad tanawalat hadhihi suratu al-karima, imejumuisha sura hii tukufu ahdafan raisatan thalathatan, imeorodhesha malengo makuu matatu. Hii sura ina malengo makuu matatu. Wahia, na malengo yaliyomo katika sura hii, ithbatu azamatullahi wa qudratihi, ni kuthibitisha ukubwa wa Allah na uwezo wake Allah, ala al-ihyai wal imata, uwezo wake katika kuhuisha na kufisha. Yeye ndo anayeviumba viumbe akaviweka katika uhai, na yeye ndiye anayeviondosha vilivyo hai kwenye uhai. Huo ni ujumbe mmoja katika jumbe tatu kuu zilizokusudiwa kwenye sura hii. Na pili katika malengo ya sura hii, iqamatul adilla wal barahina, ni kusimamisha dalili na hoja ala wahdaniyati rabbil alamin, zinazothibitisha upweke, umoja wa Mola wa ulimwengu. Inathibitisha Mungu ni mmoja tu, hakuna zaidi ya mmoja. Thumma, kesha lengo la tatu, bayanu aqibatul mukadhibina aljahidina lilba'thi wan nushur. Sura hii imekuja kutubainishia matokeo ya wale wapingaji wanaopinga kufufuliwa na watu kukusanywa kwa ajili ya hisabu na malipo. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bitawdihi alhadath alawwal, kwa kuliweka wazi lile lengo la kwanza la ukubwa na uwezo wa Allah. Fadhakarat, kwa hiyo aya zake mwanzo sura hii zimetaja anna Allah jalla wa ala, kwamba Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, biyadihi almulku wasultani, ufalme na nguvu za kiutawala za ulimwengu huu anazo yeye Allah. Wa huwa almuhaiminu ala alakwani, na yeye ndiye aliyemiliki vitu vyote vya ulimwenguni na kaviteza nguvu. Tasarufu ya ulimwengu kwa ujumla iko katika dhamana ya Allah na si mwingine yoyote. Alladhi takhda'u li'azamatihi ar-riqaba wa ta'nu lahu aljibahu. Allah ndiye ambaye kwa ukubwa wake shingo za viumbe zinanyenyekea kwake na mapaji yao ya uso, makomo yao yanawekwa chini kwa ajili ya kuadhimisha ukubwa wa Allah. Wale wanaomuadhimisha vile wakisujudi ndo wanakuwa wako karibu na Allah katika kumtukuza. Wanaogoma ndo wenye kibri, wao wamejikweza kuliko yeye. Wa huwa almutasarrifu fil kainati, Allah ndiye anayefanya tasarruf, muendeshaji wa mambo yote ya ulimwengu huu. Bil khalqi wal ijad, tasarrufu ya Allah katika ulimwengu, yeye huwa anaumba viumbe vipya kila anapotaka kuumba, anavivumbua kutoka kusiko kujulikana akavileta katika uwepo. Wal ihyai wal imata, na Allah ndiye aliyemiliki uhai na kifo. Yeye ndo anayevileta viumbe kwenye uhai na ndiye anayeviondoa kwenye uhai akafisha. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka Allah ambaye ufalme uko mikononi mwake na yeye kila kitu anaweza. Alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ndiye aliyeumba mauti na uhai. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akupimeni yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Wa huwa al-azizul ghafur, na Allah ni mwenye nguvu na anasamehe wanaokosea. Thumma tahaddathat an khalqi samawati sab'i, alafu aya zilizofuata zinasimulia kuhusiana na kuumbwa kwa mbingu saba. Wama zayyana Allahu bihi samau dunya, na yale ambayo hii mbingu ya kwanza Allah ameyapambia. Minal kawakibi satia, kaweka nyota nyingi mno. Wanujumu allamia, kawakib na nujum kwenye Kiswahili tuna tafsiri jina moja nyota tu, lakini kawakib linajumlisha na vitu vingine ambavyo huwa sio nyota, kama hizi sayari zetu. Kuna vitu vinaitwa comets, kuna vitu vingine vinaitwa majina mbalimbali, lakini vikiweko juu sote tunaona ni nyota. Wanujum, na hili ndio jina lilotumika kwa hizo nyota zenyewe za asili. Kwa hiyo ameweka Allah juu huko vitu vinavyong'ara, vingine vina joto kubwa, akaweka na hizo nyota. Wa kulluha, na vyote alivyoviweka kwenye eneo la chini ya mbingu, adillatun ala qudratillahi wa wahdaniyatihi, kwetu sisi viumbe ni dalili tosha zinazoweza kutuonyesha uwezo wa Allah na kuwa yeye ndiye mmiliki pekee wa ulimwengu mzima na vilivyomo ndani yake. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'i albasara hal tara min futur. Allah ndiye aliyeumba mbingu saba moja baada ya nyingine, na huwezi kuona katika alivyoviumba Allah kasoro. Wewe kiumbe utoe kasoro useme hapa kakosea, angefanya hivi ingekuwa bora zaidi. Huwezi kukuta kitu kama hicho katika alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, kesha aya zilizofuata, tanawalat alhadithu anil mujrimina bishai'in min alishabi. Aya zilizofuata baada ya hapo zimezungumzia hadithi ya watu wenye kufanya makosa, na imezungumza kwa mtiririko. Wahum, watu hawa ambao wanakadhibisha kuwa kuna marejeo na duniani wanaishi kwa makosa bila ya kuogopa.
Hum yarauna jahannama tataladha watakadu tataqatta, siku watakaporudi kwenye ulimwengu ujao wataiona jahannam jinsi ilivyokolezwa na ikakolea, na jinsi ilivyokolezwa takadu tanqati au takadu tataqatta min shiddati alghadabi walghaidh, pale moto ulipowekwa utakavyokuwa unaonekanwa siku hiyo, kama unakaribia ukatike hivi utoke juu, kwa sababu ya ukali baada ya kuchochewa, ghadhab kwa wale waliomuudhi Allah, walghaidh na hasira zake, utakuwa una hasira ala aadai llahi, kwa maadui wa Allah. Kama unakaribia utoke pale ulipowekwa, uwafate uondoke nao. Taswira iliyotengenezwa hapo. Waqaranat, alafu aya za sura hii zimeambatisha pamoja baina maala alkafirina walmu'minin, imeweka pamoja katika kuhadithia au kusimulia baina ya matokeo ya makafiri na matokeo ya waumini. Makafiri watapata matokeo gani na waumini watapata matokeo gani? Na huu ndio uslubu wa Qur'ani, sura zote tukisoma. Wakitajwa wema wanafuata wabaya, wakianzwa wabaya wanakuja wema. Ikitajwa pepo utatajwa na moto, ukianzwa moto itatajwa na pepo. Ala tariqati alqur'ani, huu ndo utaratibu au ndo njia ya Qur'ani katika kusimulia mambo yake. Fil jam'i baina tarhibi wa targhibi, huwa inaweka vitu viwili viwili pamoja, msomaji asisumbuke, anaaridhiwa vitu vyote viwili, baina ya targhib kuhamasishwa na tarhib kuonywa jambo. Kwa hiyo anayehamasika atapata hamasa ya kufanya kheri na woga wa kufanya vibaya, na yule ambaye yeye hana imani, basi pia kwa utaratibu huo inategemewa labda anaweza akaogopa, akajirekebisha, akarudi kufanya mambo yatakiwavyo. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wa ba'da an saqat ba'd al-adilla wa shawahid, baada ya aya za sura hii kututiririshia baadhi ya dalili na baadhi ya vithibitisho ala adhamatillahi wa qudratihi, vinavyoonyesha ukubwa wa Allah na uwezo wake. Hadhara min adhabihi, aya zake huko mwisho zimetahadharisha na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa sakhtihi, na hasira zake. Yani mtu atahadhari na kuja kukasirikiwa na Allah, na achukue tahadhari asende kuishia kwenye maisha ya adhabu. An yahilla biulaika alkafarati aljahidin, hasira za Allah na adhabu yake itawathibitikia hao watu ambao duniani wanaishi wakiwa makafiri na wanapinga kila ukweli. Yale wanayotakiwa wayathamini wanaacha kuyathamini, wanashughulika na yale ambayo yamekatazwa, yameonywa, ndio wanaoshughulikia. Kwa hiyo wametajiwa yatakayowasibu watu kama hao, pia ni katika jumla ya kuwapa tahadhari, wawe na akili, wajue kupanga na kuchagua. Aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur am amintum man fi samai an am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu mwisho wake biindhari, kwa kutoa indhari, angalizo, watahadhiri, na kutahadharisha, lilmukadhibina bidawati rusuli, Wanapewa angalizo na wanatahadharishwa watu wanaokadhibisha da'wa waliokuja nayo mitume. Min hululi aladhabi bihim, wametahadharishwa kwamba watakapoishi na mwendo huo na tabia ya kuwakanusha mitume watathibitikiwa na adhabu tu. Fil waqti alladhi, adhabu hii itakuja kupatikana wakati ambao kanu yatamannawna fihi mauta rusuli sallallahu alayhi, mauta rasuli sallallahu alayhi wasallam. Walipewa angalizo pale ambapo makafiri wapingaji walipokuwa wanamtamania mtume afe. Nisema mchukulieni tu, hana muda atafariki. Kwa hiyo aya zilishuka katika mazingira hayo pale ambapo makafiri wapingaji walikuwa wanamtamania mtume afikwe na mauti afe, wa halaki almu'minin, na walikuwa wanatamani waumini waangamie, litokee balaa liwaangamize au wawaangamize kwa mikono yao, kwa nguvu zao za jeshi. Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hilo akasemea, qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya. Makafiri walipopanga mipango mikubwa ya kumwangamiza mtume na wafuasi wake, Allah akamshushia mtume wake aya hizi awasomee maadui zake. Qul, sema Mtume Muhammad, ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, munaonaje tuseme liwe hilo mnalolitamani, Allah aniue mimi na walionifuata, lakini msisahau na upande wa pili, au rahimana, kama Allah ataturehemu sisi, hayo mnayoyatamani yaje upande wenu, mfe muangamie. Sote sisi na nyinyi ni viumbe, mnalolitamani linaweza likatokezea upande wowote, lakini nyinyi mjiulize suala, kama tutaangamia mimi na wanaonifuata, nyie mkabaki, au tukarehemewa mimi na wanaonifuata, nyie mkaangamia. Kuondoka ndo kule kule tu, sie tukiondoka na nyie mtaondoka, lakini kinachotakiwa kizingatiwe, faman yujiru lkafirina min adhabin alim. Sisi tukiangamia tunaangamia aliyeumiliki ulimwengu ana radhi nasi, katuridhia. Lakini nyinyi mkiangamia munampinga aliyemiliki ulimwengu. Sasa tufe sisi, nyie mbaki, au mufe nyie, sie tubaki. Hizi itikadi zetu baina yetu sisi na nyinyi. Sisi tunamwamini Mola mmiliki wa ulimwengu huu, tukiondoka yuko radhi nasi, nyinyi mnampinga, mnamuasi. Sasa faman yujiru lkafirina min adhabin alim, tutakapoondoka hapa tukenda kwa huyo mmiliki wa ulimwengu atakayewaokoa makafiri na adhabu inayouma nani? Maana mwenye adhabu nyinyi hammuamini, sisi tunamuamini, tunamuogopa, nyinyi hammuogopi. Iwe mnavyopenda nyinyi, tutangulie sisi, nyie mbaki. Mtabaki na kheri gani wakati mnampinga mmiliki wa ulimwengu huu? Faman yujiru lkafirin, nani atakayewaokoa makafiri min adhabin alim, kutokana na adhabu inayouma. Ila akhiri alayati, mpaka mwisho wa hizi aya. Wayalahu min waidin shadidin, Shekhe anasema hili ni kamio kali mno. Tartaadu lahu alfarais, makamio yaliyotolewa kwenye sura hii, maneno kama yanayosomeka hapa, watu wenye akili wanashtuka sana, wanayaogopa sana. Wasio na akili, makafiri, ndo hawajali chochote. Fadluha, fadhila za sura hii. Tusamma hadhihi suratu, sura hii inaitwa, ina majina mengi. Moja ndo hilo Suratul Mulk, lakini pia katika majina yake inaitwa Suratul Waqiya, sio Waqia kwa aini, Suratul Waqiya ni sura ya uokoaji, inamuokoa mwenye kusoma. Na pia inaitwa Suratul Munjia, ni sura vile vile ndo hivyo hivyo kuokoa.
Alwaqiya, wiqaya ni kukiokoa kitu, kukikinga kitu, na munjia ni kukiokoa kitu. Liannaha, kwa sababu sura hii taqi qari'uha, huwa inamkinga anayeisoma, yule ambaye kaihifadhi, haipiti siku anaisoma sura hii, anayo anaitumia. Sura hii inamkinga mwenye kuisoma min adhabil qabri, na adhabu ya kaburini. Mwenye kuhifadhi sura hii akaisoma hapati adhabu za kaburini. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiya almani'atu, sura hii inaitwa suratul mani'a, ni sura inayozuia. Hiya almunjia, pia sura hii inaitwa ni suratul munjia, ni sura inayomuokoa mwenye kuisoma min adhabil qabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi hii ameitoa Imam Tirmidhi, inayoonyesha fadhila za Suratul Mulk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tabarakalladhi biyadihi almulku, ametukuka Mola ambaye ufalme uko mikononi mwake. Kwa Kiswahili sahihi, sahihi, ametukuka ambaye ndiye aliyemiliki ufalme wa ulimwengu huu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na mfalme huyu ni muweza juu ya kila kitu. Hakuna jambo ambalo utaweza kusema hawezi, kila kitu anaweza. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, mfalme huyu ndiye aliyeumba mauti na ndiye aliyeumba uhai. Liyabluwakum, ili akujaribuni, akufanyieni mtihani. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Wa huwa al-azizul ghafur, na mfalme huyu ni mwenye nguvu asiyeshindika na ni msamehevu sana kwa wanaomkosea wakataka kusamehewa. Alladhi, huyu ni mfalme ambaye khalaqa sab'a samawati tibaqa, ameumba mbingu saba zilizofuatana moja juu ya nyingine. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, huwezi kuona kasoro katika alivyoviumba Allah mwingi wa rehema, huwezi kumkosoa. Farji'il basara, kama unataka kuthibitisha, kariri utazamaji, rudisha jicho lako mara mbili mbili mbinguni uangalie juu. Hal tara min futur, je, utaona ufa wowote? Mbingu zina umri mrefu, tangu ulipoanza ulimwengu mabilioni ya miaka yameshakatika. Lakini je, mkiangalia juu mnaziona mbingu zimechoka, zimepasuka kama nyumba za mji mkongwe, au zinapukutika pukutika vipande vipande vinavyochakaa? Mmeona ufa? Hamna. Kwa hiyo anavyovifanya Allah vinakuwa viko perfect. Thumma rji'il basara karrataini, tena usitizame mara moja, kariri mara mbili mbili kurejesha macho yako juu mbinguni. Yanqalib ilaika albasaru khasian, jicho lako hata ukitizama mara 100 mara 1000 litarudi kwako likiwa limechoka tu kwa kutumwa bila mafanikio. Wa huwa hasir, na litarudi likiwa limeemewa. Litume jicho lako kutafuta mapungufu, kasoro, aibu. Mara mbili mbili angalia juu, utizame kuna feli ya mahala pamevimba, pametoboka. Jicho lako litarudi likiwa limechoka na limeemewa kwa kushindwa kupata hicho ambacho limetumwa kutafuta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanze tafsiri ya aya hizi kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tabaraka alladhi biyadihi almulku tamajjada wa ta'ala. Ameitafsiri tabaraka. Tabaraka manake tamajjada wa ta'ala Allahu al-aliyyul kabir, ametukuka sana, tukana neno almajdi.
Wa ta'ala, na yeye ndiye wa juu katika wenye vyeo, yeye ndo bosi wa wote wenye vyeo. Allah ni mkubwa, katukuka, yuko juu. Allahul Aliyul Kabir, Allah ambaye yeye ndiye wa juu kuliko wote walio juu yenu. Allah ndo aliye juu kuliko wote. Al-Kabiru, halafu ni mkubwa kuliko wakubwa wote au vikubwa vyote. Na ndio maana ile takbiri ukisema Allahu Akbar, akbar maana yake ni superlative form ya neno kabir. Wakubwa wako wengi, lakini hakuna mkubwa anayemzidi Allah. Yeye ndo mkubwa kuliko wakubwa wote. Almufidu ala almakhluqati min fununi alkhairati, Allah ndiye anayemwaga, anayemimina kwa viumbe wake wote wa mbinguni na ardhini namna mbalimbali za kheri. Kila anayeenjoy maisha yake, anayejihisi ana matamanio ya haja mbalimbali, mahitaji yake, basi Allah ndiye anayewatimizia viumbe wake mahitaji yao. Kheri zote wanazozipenda, wanazozikimbilia, Allah ndiye anayewapa kheri hizo, wanaomwamini na wasiomwamini. Kila wanachotumia, kila wanachoneemeka nacho ni cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwemo uhai wenyewe. Kwa hiyo katukuka Mola huyu, ni mkubwa kuliko wakubwa wote, na ndiye mmiliki wa kila kinachopatikanwa, kinachojulikanwa na kisichojulikanwa katika ulimwengu huu. Alladhi, huyu ni Bwana ambaye biqabdati qudratihi, kwenye kabdhi, udhibiti wa uwezo wake, mulku samawati wal ardi, ndipo ulipowekwa ufalme wa mbingu na ardhi. Kama mnajua maana ya ufalme, munafahamu maana ya mfalme na milki yake kwenye ufalme wake, basi Allah ndiye mfalme aliyemiliki tasarruf ya ulimwengu huu mbinguni na ardhini. Kwa hiyo wale waliokuwa wafalme na falme zao wote wako chini ya ufalme wa Allah, kama alivyojiita kwenye sura ya 3, Qul illahumma malikal mulki, kamwambia mtume wake, sema ewe Allah, mfalme wa wafalme wote, Allah uliyemiliki falme zote, tu'til mulka man tashau, hapa duniani unampa ufalme unayemtaka katika waja wako, watanzi'ul mulka mimman tashau, na huwa unaupokonya ule ufalme kwa unayemtaka kumpokonya. Anakuwa mtu mfalme leo, kesho anaishia jela. Allah hufanya mabadiliko kama hayo. Anakuwa mtu leo tajiri, kesho ukasikia kafilisika. Mfanyaji wa yote hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kamiliki kwa ufalme wake maeneo yote ya mbinguni na ardhini. Yatasarrafu fihima, Allah huwa anafanya tasarruf kwenye maeneo ya mbingu na ardhi, kaifa yashau, kama anavyotaka mwenyewe, hufanya anavyotaka mwenyewe. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema alipotafsiri aya hii, biyadihi almulku, ufalme uko mkononi mwake. Yani Allah ndiye aliyeumiliki ufalme. Yu'izzu man yashau, humpandisha akampa iza anayemtaka kumpandisha. Wayudhillu man yasha, na humshusha anayetaka kumshusha akamweka dhalili. Anachukuliwa mtu kutoka nowhere akapanda juu akawa mtukufu, na mwingine kakaa kwenye utukufu kwa muda ukasikia akashushwa akawa dhalili. Mfalme mkuu ndo anayefanya hayo, Allahu subhanahu wa ta'ala. Wayuhyi wa yumitu, na katika kazi zake Allah aliyemiliki kila kitu ndiye anayehuisha na kufisha. Anamleta kiumbe kwenye uhai, na yeye ndiye anayemuondoa aliyepo kwenye uhai akampeleka katika ufu, na kinyume chake. Allah ndo anayefanya yote hayo. Wayughni wa yufqiru, Na Allah ndiye anayetajirisha na kufakirisha. Anamfanya mtu uwezo wake ukaongezeka mpaka akawa mkwasi ghani, na aliyekuwa ghani Allah anaweza akamfutia akamshusha akawa fakiri. Anafanya yote hayo. Wayuti wayamna, Allah pia katika ufalme wake humpa anayetaka kumpa katika waja wake, na humnyima anayetaka kumnyima katika waja wake. Anaweza akakupa kitu leo halafu akakunyang'anya kikakutoka. Mwingine akafanywa anacho, mwingine akafanywa muhitaji hana. Mfalme wa ulimwengu ndo anayefanya mambo hayo. Mwingine akawa mzima jeuri, haumwi, ta malaria hayamshiki. Mwingine wala hajafanya kosa, ukamsikia mgonjwa kazaliwa yuko hivyo hivyo miaka 10 sasa ndo yuko hapo, hatembei. Mfalme wa ulimwengu ndo anafanya yote hayo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na mfalme huyo anaweza chochote kufanya, hakuna linalomshinda. Yani wa huwa alqadiru ala kulli shay'in, Allah mfalme huyu ni muweza juu ya kila kitu. Lahu alqudratu tamma, Allah ana uwezo uliotimia, ana uwezo kamili. Watasarrufu alkamil, na Allah ndiye mwenye tasarufu iliyokamilika. Tasarufu maana yake ni kuyaendesha mambo anavyotaka, ndo kusarifu. Fi kulli al-umuri, tasarufu katika ulimwengu huu kwenye kila mambo mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kampa hichi, huyu kamnyima, huyu ana hili, huyu hana. Allah ndo anafanya. Min ghairi munazi'in wala mudafi'in, anapofanya maamuzi yake Allah hakuna wa kuyaingilia kati na hakuna wa kufanya kinyume na alivyoamua yeye, kwamba huyu kwa nini umemnyima, nitampa mimi. Hayupo wa kutokea kumpa aliyenyimwa. Huyu kwa nini umempa, hafai kupewa, nitampokonya. Hakuna anaye uwezo wa kumpokonya aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anapofanya maamuzi yake huwa hakuna resistance, hakuna dola yoyote, hakuna msomi yoyote, hakuna mwenye nguvu yoyote anayeweza akaingilia kati maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma bayyana ta'ala, kajitangaza hivyo, tabaraka alladhi biyadihi almulku, ametukuka sana yule ambaye ufalme ameumiliki yeye mkononi mwake. Thumma bayyana ta'ala, kisha akabainisha Allah mtukufu athara qudratihi, athari za uwezo wake. Katubainishia namna gani tutajua kuwa ana uwezo. Wa dalila hikmatihi, na akatubainishia tuweze kujua utukufu na ukubwa wa hikma yake. Hikma ni kuliweka kila jambo mahala pake vile linavyostahiki kuwa. Kwa hiyo Allah ndiye hakim. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa almauta wal hayata, Allah huyo aliyemiliki ufalme ndiye aliyeumba mauti na uhai. Na hapa panaonyesha uwezo wake, kwa sababu suala hili kama lingelikuwa lina anayeweza kuliingilia kati, kuna watu wengine duniani kwa umuhimu wao wasingekufa, au wangelikufa wakarejeshwa tena kwenye uhai. Lakini kwa kuonyesha suala hili kalimiliki mwenyewe peke yake, wanakufa watu muhimu sana, wanategemewa bado, wanahitajiwa, na wale wanaowahitaji na kuwategemea wanashindwa kuwazuia wasiondoke, na wakiondoka wanashindwa kuwarejesha tena kwenye uhai. Kuonyesha masala haya yamemilikiwa na mwenye uwezo wa mwisho, hakuna mwenye kuingiza lake kwenye uwezo huo. Alladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti, walhayata, akaumba na uhai. Mauti yametajwa mwanzo, wakati tunafahamu katika uwasilishaji kitu kinachotajwa mwanzo ndo kinakuwa kina umuhimu mkubwa kuliko kinachokuja cha pili. Sisi tumezoea kwamba mtu huwa hai kwanza, si ndo ndivyo? Ndo sisi tuko hai, halafu mauti yanakuja baadaye.
Lakini Muumba anatueleza tuwe na ufahamu tofauti. Mauti ndiyo yanayoanza mwanzo, halafu ndo ukaja uhai. Unatakiwa utambue hivyo. Mauti ndiyo yanayoanza mwanzo, halafu ndo ukaja uhai. Sio uhai umeanza mwanzo. Kila tunachokiona leo ulimwenguni hapa hakikuwepo, kilikuwa out of existence, hakipo. Aliyekuwepo mwenyewe azaliyun qadimun ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya kutokuwepo kitu, huo ndo ufu. Nafahamiana eh? Kwa hiyo sote tulikuwa hatupo katika ulimwengu. Wewe jiulize tu, una miaka mingapi? Na 60, 38, 41. Na sote humu msikiti ukiulizwa miaka 100 iliyopita mlikuwa wapi? Sidhani kama mna aliyezidi miaka 100 humu. Miaka 100 nyuma huko tulikuwa wapi? Hatukuwepo. Kwa hiyo ndo tulikuwa kwenye ufu. Au vipi? Halafu ndo tukapewa huu uhai. Lakini uhai huu pia sio uhai wenyewe wa uhakika. Huu uhai tulionao unakatishwa na kifo baadaye. Muda si mrefu hapo, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halafu ndo unakuja uhai mwingine ambao huo ndo wa milele. Huo ndo uhai wenye maana ya uhai ambao unakuwa ni endless life, maisha yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo hata uhai tulionao sasa hivi si uhai kupata, unakatishwa na kifo hapo kesho au kesho kutwa. Tunakaa barzakhi kwa muda mrefu, na inawezekana muda wa barzakhi ukawa mrefu kwetu kuliko muda tulioishi hapa juu ya ardhi, kwa sababu tangu hao wa mwanzo akina baba yetu Adam waliishi muda mrefu zaidi ya miaka 1000, lakini miaka 1000 imeisha, na tangu wafe wako barzakhi ishapita 1000 mara 1000 mara nyingi, bado wako barzakhi, kiama hakijafika. Sasa na wewe hata uishi 100, mie na wewe tuishi miaka 100 hapa, inaisha kesho kutwa. Halafu kama dunia ipo bado itakuja 100 na 100 na 100 na 100, wewe uko katika ufu. Uhai ule wenye maana ya uhai wa kudumu utakuja baadaye mwisho. Kwa hiyo kawasilisha hivi Allah akiwa na maana ya kutuambia uhai tulionao si uhai wa kujivunia, ni uhai ambao una lengo maalum, kwa haja maalum, ni kwa ajili ya mtihani tu. Kutolewa kwenye ufu ukaletwa kwenye uhai huu ambao unakatishwa na mauti. Umepewa huu uhai kwa sababu tu ujaribiwe, unafanyiwa mtihani, halafu ukishamaliza muda wako wa mtihani ndio yanakuja mauti, yanakata uhai huu, unasubiri matokeo. Kwenye sura ya pili Allah subhanahu wa ta'ala amesema, sijui kwenye aya 19 au 20, ametuambia kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Nye binadamu mna akili kiasi gani? Inakuwaje munamkufuru Allah Mola muumba, wa kuntum amwata, hali ya kuwa mlikuwa wafu, hamkuwepo. Hapa mnapojivunia, mnapofanya jeuri, mmeletwa. Sasa baada ya kuletwa mkakirimiwa, mkaneemeshwa, bado mnakufuru. Munakufuruje na nyinyi hamkuwepo hapa, mmeletwa? Kaifa takfuruna billahi, inakuwaje munamkufuru Allah Mola wenu muumba? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu, hamjakuwepo hapa. Fa ahyakum, yeye Allah ndo aliyekuwekeni kwenye uhai huu, kakuumbeni, sasa hivi mnajiona mko hai. Kwa nini haya hamzingatii? Sikuwepo, nimekuja. Nilipokuja nilikuwa mdogo, halafu nikakuzwa, nikapewa ufahamu, akili, kimo na kila kitu. Hata alokufanyia haya pia humjui. Wewe unakufuru tu. Kuntum amwata, hamkuwepo, mlikuwa wafu. Fa ahyakum, Yeye Allah mnayemkufuru ndo aliyekupeni huu uhai. Thumma yumitukum, kesha hata huu uhai wenyewe si wa uhakika, kesha atakufisheni. Hapa hapa mtakumbwa na mauti, uhai huu unatoweka baadaye. Thumma yuhyikum, baadaye baada ya hicho kifo ndo atakurejesheni tena kwenye uhai. Wa ilaihi turjaun, leo mko hapa lakini kwake aliyewaleta nyinyi hapa, kwake mnarudi. Sasa mnakufuru vipi wakati mna hali tete huko mbele imewakabili? Darsa ya kutosha ya kwamba sikuwepo, nimekuja dhaifu, halafu nikawa developed, halafu humtambui anayekupa hivi anavyokupa, unakufuruje sasa? Na kwake aliyekuleta hapa utarudi. Sasa hivi hatufahamu, lakini wakati muwafaka ukifika hapo tukesharudi ndo tutafahamu. Maana Allah anatuambia kwenye Suratu Ghafir, siku ya Kiyama makafiri watasema maneno ya kujutia walichokifanya. Qalu, watasema rabbana, ewe Mola wetu, amatana thnataini, umetuweka katika hali ya umauti mara mbili. Makafiri ndo watasema hivyo. Waumini wanajua, na hapa duniani wanachukua tahadhari, wanajitahidi kufanya maandalizi yatakayojiri baadaye waumini. Lakini makafiri hapa ndo wanakuwa carefree, wanaona wameletwa hapa wa enjoy tu. Siku ya Kiyama makafiri ndo watakaosema rabbana, ewe Mola wetu, amatana thnataini, umetufisha mara mbili, yani umetuweka katika hali ya ufu mara mbili. Wa ahyaitana thnataini, na umetuweka katika hali ya uhai mara mbili. Ndo hizo mara mbili tu, hakuna zaidi. Faatarafna bidhunubina, tunakiri makosa yetu, tumekukosea Mola wetu. Fahal ila khuruji min sabil, je, kuna njia yoyote ya kutokea katika matatizo yaliyotukabili hapa? Moto hatuuwezi ya Rabbi. Hapa anaambiwa mtu hafahamu habari ya moto, dhambi na nini. Kule akiuona ukweli ndo atakiri, lakini kukiri kule haisaidii kitu. Kwa hiyo maana ya umetufisha mara mbili na ukatuweka kwenye uhai mara mbili, ndo hiyo aya ya Suratul Baqara, kuntum amwatan fa ahyakum, huko ndo kufa kumoja na uhai mmoja. Thumma yumitukum thumma yuhyikum, halafu atakufisheni na kesha atakuhuisheni, na huko ndo kufa kwa pili na kufufuliwa kwa pili. Baada ya hapo hamna kufa tena. Hayo ya mwisho ndo maisha, ndo hadafu, ndo lengo. Tunafahamiana eh? Maisha hasa ya binadamu ni hayo yatakayokuja baada ya kuondoka hapa duniani. Hayo ndo maisha. Wamesema wanawachuoni, khuliqa linsanu lilabadi, mwanadamu once akishaumbwa tu huyu ndo yupo milele. Khuliqa linsanu, ameumbwa mwanadamu lilabadi, kwamba ni kiumbe wa kubakia milele, akishaumbwa ndo yupo. Wa innama alana, lakini sasa hivi yuathiruhu atwarun, binadamu kinachomwathiri ni stages alizopangiwa kupita. Stage ya kwanza ndo hukuwepo hiyo, uko katika ufu, umeletwa, imeumbwa roho, ukaumbwa mwili tumboni kwa mama, ile roho yako ikapachikwa kwenye ule mwili, ukaja katika uhai. Huo ni ufu wa kwanza wakati hujakuwepo, na uhai wa kwanza baada ya kuletwa ukawepo. Ndo weye na mie hatukuwepo, tumeletwa, sasa hivi tupo. Tushapita kwenye ufu mara moja na kwenye uhai ndo tupo hapa, uhai wa kwanza. Hapa tunaenda tunaenda tunaenda, siku dakika zinahesabiwa. Siku ikifika muda wako zero, maana kama una 100 ndo inaanza 100, 99, 98, 97, unashuka chini.
We unaona unaenda, umri unapanda, ndo unashuka huo. Siku zako ulizopangiwa kuishi hapa zikisha, ndo unaondoka. Kinakuja kifo hicho cha pili, na unasubiri uhai wa pili baada ya kufufuliwa. Huo ndo uhai uliolengwa. Kwa hiyo khalaqal mauta wal hayata, kakuumbieni umri huu ambao utakatishwa na kifo, halafu akaweka uhai wa uhakika usio na mwisho uko mbele. Maana ya kwamba hapa mufe, liyabluwakum, kakuleteni hapa kwa lengo la mtihani tu. Kwa hiyo kama tupo kwenye chumba cha mtihani tangu tuzaliwe mpaka sasa hivi tuko hapa Kianga tunaongea, tunatumia muda wa mtihani. Na mtahiniwa mzuri ni yule ambaye huwa anajua malengo yake ya baadaye baada ya mtihani. Kama unapenda uondoke kwenye mtihani wako umefaulu, lazima uwe makini kwenye mtihani. Jibu vizuri maswali ili wapasishaji wasahihishaji waridhike umejibu vyema. Maksi ziwe nyingi. Ukiondoka hapa umefaulu, hilo ndo kusudio hasa linalotakiwa. Kwa hiyo kakuumbieni maisha yanayokatishwa na kifo, ndo akataja mauti kwanza. Akakukadirieni maisha huko yasiyokuwa na mwisho. Kwa nini tupewe maisha yanayokatishwa na kifo? Liyabluwakum, maisha haya ni kwa ajili ya kukupimeni kwanza, kukujaribuni kwanza. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Mitihani yetu ya shule tunasoma darasani pamoja, mwalimu wetu ndo yule yule wa somo. Hata kama sote tumeshiriki vipindi, hakuna mtu ambaye alikuwa mtoro. Tumefanya homeworks, classworks, lakini siku ya mtihani tunapata matokeo tofauti. Na kwenye listi tunapangwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka tiro. Ndiyo eh? Kwa hiyo na sisi tumewekwa kwenye kipindi hiki cha mtihani, tunatafutiwa daraja zetu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ahsanu amala, nani kafanya vizuri zaidi, ndo wanaotafutwa. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi afanye vizuri zaidi. Wanaojituma ni wengi, lakini kila mmoja kwa upande wake ajitahidi, nataka mimi niwe katika wale best, nipate matokeo ya juu. Kwa hiyo maisha haya yatakayokatishwa na kifo yako kwa lengo maalum la kutahiniwa. Sisi ni watahiniwa, na siku ya kuja kupewa matokeo tutakuwa gradified. Nani kafanya vizuri zaidi, halafu nani kafuatia, halafu nani kafuatia, kila mmoja na daraja yake peponi. Kwa hawa watakaobahatika kwenda peponi hawatiwi tu kwenye tundu kama kuku, kila mmoja anaenda na level yake. Aliyefanya vizuri zaidi anakaa mahala pazuri zaidi. Kafanya haijambo atapata matokeo ya haijambo yake. Kazembea akapata pass marks tu atalipwa kwa mujibu wa pass marks, alimradi kafaulu. Ukifeli unaenda upande wa pili, ndo mtahiniwa. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, yani Allah ambaye ndiye aliyemiliki ufalme wa ulimwengu huu. Aujada fi dunia, amevivumbua vitu akaviweka katika dunia, kapatisha katika dunia hii alhayata walmauta, uhai na mauti. Lakini mauti yako mbele, kwa sababu hata kama mnajiona mko hai, nyinyi ni maiti. Hata Mtume mwenyewe kaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun. Watu wake walivyokuwa wanamuapiza afe afe, akahuzunika. Lakini Mola wake akamletea aya akamwambia, usihuzunike kwa kuambiwa utakufa. Kweli we unakufa, innaka mayitun, we hapo ulipo ni maiti, nasubiriwa time tu, hapa unaondoka. Lakini hata na wao wanaosema utangulie, wa innahum mayitun, na wao pia maiti. Hapa hakuna atakaa milele, hapa ni mahala panapoondokwa. Mefahamiana? Sote tunaondoka. Kwa hiyo ameumba mauti, uhai wenu ambao utakatishwa na kifo. Wal hayata, akaumba na uhai ambao huo ndo utakuwa wa kudumu milele.
Huu ambao utakatishwa na kifo una lengo maalum, liyabluwakum, anautumia huu kukujaribuni. Ni muda wa test tu, wa jaribio tu. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi akawekwe mahala yake pake pazuri zaidi. Aujada Allahu fi dunya alhayata wal mauta, Allah amepatisha kwenye dunia hii uhai na mauti. Fa ahya man shaa wa amata man shaa, kwa hiyo Allah humhuisha anayemtaka na humfisha anayetaka kumfisha. Wa huwa alwahidul qahhar, na Allah ni mmoja, yuko peke yake, ndiye aliyeteza nguvu kila kitu ulimwenguni. Anachotaka yeye ndicho kinachokuwa, sio kama mnavyotaka nyinyi. Wa innama quddima almautu, yametangulizwa mauti mbele, liannahu ahyabu fi nufusi, mauti yana mguso katika nafsi za watu. Wa afzau, na yanafadhaisha. Kataja mauti mwanzo, lakini uhalisia ndo uko kama hivyo tunavyoelezea. Tunajiona tuko hai na tunajivunia uhai, lakini tunauchezea huu uhai wakati utakatishwa na kifo. Kumbe lengo la uhai huu sio sisi tuenjoy. Huu uhai ni wa kujituma ufanye vizuri ili ukapate maisha yako ya uhakika yakiwa mazuri. Kwa hiyo hukusudiwa kutishwa. Ni kweli we maiti, na uhai huu ulionao sasa hivi sio uhai kupata, ni uhai wa lengo maalum. Kwa hiyo nenda kwenye lengo, nufaika na uhai wako huu, ili mauti atakapokatisha uhai huu, baadaye ukaja ukapewa uhai wa uhakika, uwe umepata matokeo mazuri, umekaa nafasi nzuri. Qala alulamau, wamesema wanawachuoni, laisa almautu fanaun, kufa sio kumalizika kwa mtu. Ukifa hujapotea bado, we hujaisha, upo kwenye milki ya Allah na ufalme wake. Laisa almautu fanaun wanqitan, mauti sio kumalizika. Kufikwa na mauti sio kwamba mambo yameisha, umekatika bilkullia totally, kwamba ndo hupo. Kwani ulipoumbwa tumboni kwa mama si ulikaa miezi 9? Na siku mwili wako ulipopewa roho ukawa kiumbe hai, unacheza, unapiga, unakula, unakunywa, unavuta pumzi, unaenda haja tumboni kwa mama. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha kamili, lakini ni maisha kwa mujibu wa mazingira ulioko pale tu. Muda wa kukaa tumboni kwa mama ulipoisha, umetoka, umezaliwa, lakini umekuja duniani na uhai wako. Kwa sisi ambao ndo tu hai, wengine wanakufia kule kule tumboni, umri wao unakuwa wa saa chache tu. Akija hapa duniani anapita transit tu, kesha marehemu, hajui kabisa dunia, lakini kaumbwa, kapewa roho, kafa kule kule, kaja hapa, kapita tu, kaenda kuzikwa. Wewe uliotoka kule na roho yako umebadilisha lifestyle. Ukishakuja juu ya ardhi hapa, utakula, utakunywa, utavuta pumzi, utaenda haja kwa mtindo tofauti na ulivyokuwa unafanya tumboni kwa mama. Ndo wewe, lakini yamebadilika mazingira, uko kwenye stage nyingine. Na ukija hapa unakuja mduchu sana, kuna growth process. Lakini hapa tena ndo unaanza kuota meno. Kule tumboni kwa mama huna meno, huna nywele. Nywele zimo na meno unayo, lakini sasa ulichopangiwa hivyo vitu vingine vinakuja kuwa developed hapa. Unakuwa mpaka ukifikia mustawa unaotakiwa huongezeki tena. Maana ingekuwa kukua hakukomi, tungekuwa tushafika futi 6,000 huko juu. Tunaenda tu, au ndio au sio? Lakini vitu vimepangwa na vinafuata utaratibu. Ndio walichosema wale mashekhe, khuliqal insanu lil abadi, mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kuwepo milele. Wa innamal ana, lakini sasa hivi kwenye mazingira tulionayo, mwanadamu huyu yuathiruhu atwarun, kinachomuathiri ni zile stages alizopangiwa kupita. Sasa umepangiwa ukae tumboni kwa mama, umeishi tumboni kwa mama.
Muda mfupi sana, ulipomaliza umetoka, umekuja stage nyingine hapa duniani. Hapa umeanza hivyo, kitoto kichanga umekuwa mpaka kila siku unabadilika huko kama ulivyo sasa hivi, na kila ukiendelea kuwepo unabadilika zaidi. Lakini pia na hapa ni mahala pa muda. Muda wa kukaa hapa ukisha unaondoka kwa kifo. Bado hujapotea. Kifo sio mwisho, unahifadhiwa barzakhi. Siku ukihitajika utakuja kutolewa. Ukija kutolewa hapo, huo ndo uhai mwenyewe unaotakiwa. Huo sasa ndo wa kudumu wa milele. Hizi ni stages tu ulizopangiwa kupita. Hukuwepo, umeletwa, halafu baada ya kuletwa ukabadilika badilika, muda haukubadilika badilika, kisha umeondoka, halafu baada siku ikihitajika utarejeshwa tena, yatajiri yanayojiri, halafu uhai huo ndo wa milele, hauna mwisho tena. Wa innamal ana yuathiruhu atwaru. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema laisa almautu fanaan wa inqitaan, mauti sio kuisha kwa binadamu na kukatika moja kwa moja uhai wake. Bado yupo huyu tunayemwita marehemu mbele ya ufalme wa Allah, anajulikana yuko wapi. Siku akihitajika anatoka huyu kama alivyokuwa, anakabiliana na yale ambayo yanamhusu, hisabu yake. Laisa almautu fanaan wa inqitaan bilkulli anil hayati, kufa mauti sio kukatikana na maisha moja kwa moja. Wewe bado unaishi, uliishi tumboni kwa mama, ukaishi baada ya kuzaliwa, unaishi baada ya kufa kwenye maisha ya barzakhi, alafu utaishi baada ya kutoka barzakhi. Mambo ni mlolongo mrefu, hizo ndo atwaru. Wa innama huwa intiqalun min darin ila darin, mauti ni kuhama tu, unatoka kwenye mazingira mamoja unaenda kwenye mazingira mengine, unatoka kwenye daru dunia unaingia kwenye darul akhira, na hiyo akhira ndo lengo lenyewe haswa. Hapa ni mahala pa mpito kwa lengo maalumu. Sasa ukikosa kutumia wakati wako huu ukaendana na hilo lengo, ushaharibu kila kitu kwenye maisha yako ya kudumu. Tumia muda vizuri, fanya maandalizi ya kutosha, ili baada ya kufufuliwa ukawe mheshimiwa, ukakae mahala pazuri, ukaenjoy life ambayo ni ya kudumu. Ukikosea hapa, ushajivurugia kila kitu. Uhai huu tulionao sasa hivi ni muhimu sana kwa kila mtu, autumie kwa faida, autumie kwa maandalizi yatakayomsaidia kwenye maisha ya milele, akaishi vizuri. Maisha haswa ni ya huko, sio haya. Walihadha, na kwa sababu hii, thabata fi sahihi, imethibiti hadithi katika Sahihi Bukhari kwamba imesema anna almayita yasma, hakika maiti anasikia. Yule mwenzetu ashaikufa yule, tunaenda kumzika. Mtume anasema yule anasikia, wayara, na anaona. Kashakufa lakini anasikia na anaona. Hata tumboni kwa mama si ulikuwa unasikia unaona? Ukishaumbiwa hizi hawasi, kuna namna ya kuzitumia kule, ingawaje ndo upo kwenye mfuko, macho hayaoni mbali, masikio hayasikii cha nje, lakini vitu vyote umesetiwa, umeandaliwa tangu tumboni kwa mama, na baada ya kutoka pia ni ule utaratibu tu, unatoka hapa halafu unakuwa developed taratibu. Kwa hiyo kwenye Sahihi Bukhari kuna hadithi inasema innal mayyita yasma'u wa yara, hakika ya maiti anasikia na anaona, wayuhisu, na anahisi, wa huwa fi qabrihi, pale anapokuwa yuko kaburini kwake. Kama qala alayhi salam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, idha wudia fi qabrihi, pale akishalazwa kaburini kwake, watawalla anhu ashabuhu, na watu wake wakaanza kumkimbia, washamfukia, wanaondoka. Wa innahu la yasma'u, na huwa anasikia marehemu yule, qaraa ni'alihim, ule mgongo, ugongaji wa viatu vyao.
Michakato ya miguu yetu sisi, haya jamani, wahi tunawahi, kuna gemu leo, washamlaza mwenzao, ndo kwanza wanaongea gemu. Yule jamaa waliyemweka pale anasikia. Vipi anasikia? Allah anajua, lakini anasikia, anahisi, anaona kwa mazingira atakayokuwa nayo huko. Atwaru hizo kapangiwa. Wakala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake, yani anamuapa Allah. Ma antum biasma, nyinyi mulio hai hapa si wenye kusikia zaidi, lima aqulu, yale ninayoyasema. Mtume anasema na watu walio hai. Tena kaanza maneno yake kwa kiapo, kasema walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake, Allah subhanahu wa ta'ala. Ma antum biasma lima aqulu minhum, nyinyi mulio hai mbele ya macho yangu hapa hamui ni wenye kusikia zaidi ninayoyasema kuliko hao waliokufa. Yani Mtume alisema na watu baada ya vita vya Badri, makafiri wale, kawasemeza maneno, masahaba zake wakamshangaa, ya Rasulullah, hawa si weshakufa? Unasema na watu weshakufa. Ndo akasema maneno haya, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu kaimiliki mkononi mwake, ma antum biasma lima aqulu minhum, wallahi nyinyi hamuyasikii ninayosema kuliko hawa jamaa walioyabisha yote, waliopinga yote, sasa hivi weshaya prove wao, na ninachokisema wanakisikia. Walakinnahum la yujibun, lakini tofauti yenu na hawa kunijibu sasa hivi hawawezi, hawawezi kujibu kitu. Nimewabembeleza we, nimeona si we, mwisho wake wanapigana na mimi, yashawafika ya kuwafika. Sasa ninayoyasema nyinyi mlio hai hamuyasikii vizuri kuliko wanavyoyasikia wao, maana wao wana na evidence, wana prove kila kitu huko waliko, lakini wao hawawezi kunijibu tena sasa hivi, washafika kwenye mazingira mengine. Falmautu, basi yale mauti, huwa inqita'un taalluqi ruhi bilbadani, mauti ni kukatika tu uhai wa binadamu kwa ule mfungamano wa roho na kiwiliwili. Kiwiliwili kinabaki kwake na roho inakuwa separated, iko kwake. Kwa hiyo mwili hauna activity yoyote kwa wakati ule. Wa mufarakatuha liljasadi, roho huwa imetenganishwa na mwili, ndo mauti. Roho ipo na haifi wala haichakai, ilikuwepo kabla mwili wake haujaumbwa, ukaumbwa mwili, ile roho ikapachikwa, mwili huu ukakua, ukafanya ulioyafanya. Siku ya kumaliza muda wake, ile roho inakuwa separated tu na mwili, inatolewa mwilini. Mwili utaoza, unaenda kwenye asili yake, kwa sababu binadamu kaumbwa kutokana na udongo, na Allah mwenyewe katuambia kwenye sura ya 20, minha khalaqnakum wa fiha nuidukum, nimewaumba nyinyi kutokana na udongo, yani miili yetu inatokana na udongo. Wa fiha nuidukum, siku za kufa na kurejesheni tena kwenye udongo kwanza, na uhifadhi hapo kwa muda. Wa minha, na kutoka kwenye udongo, nukhrijukum taratan ukhra, tutakuja kukutoeni tena hapo mara nyingine. Kwa hiyo ukitoka kwenye udongo, ile roho inarudishwa tena kwenye mwili ule ule, hauumbwi mwingine, haujapotea. Ile decaying process sio kwamba mtu anapotea bwana, yupo na kila kitu chake kinajulikana kilipo, vinarejeshwa tena tu vile. Mwili unakuwa restored, ile roho inarejeshwa kwenye mwili ule ule, mtu anakuwa ni mwenyewe, anajikumbuka. Na Allah amesema, tumepita kwenye Suratul Qiyama kwamba Allah anasema anaweza kuzikusanya mpaka fingerprints, hapabadiliki kitu. Bala qadirina ala an nusawiya bananahu, tuna uwezo wa kumsawazishia mpaka fingerprints zake, anarudi yule yule mwenyewe. Kama ulitia dole ukitafuta pasipoti na ukaja ukatilishwa dole siku ya Kiyama, ndo wewe mwenyewe, Hapaumbwi kitu kingine kipya, isipokuwa ni uwezo wa Allah tu anauonyesha hapa, wa kuweza kuvibadilisha badilisha vitu. Katoa hichi kakiondoa, akakifanya katika muundo mwingine, alafu anakirejesha tena, ni kuonyesha uwezo wake. Kaumba mauti, uhai utakaokatishwa na kifo. Wal hayata, akaweka na uhai huo wa baadaye wa milele, uhai wa uhakika. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, uhai wenu mlopewa huu wa muda, lengo lake ni kuwajaribu nani kati yenu atafahamu mustakbali wake, atajituma kufanya vizuri maandalizi yake. Liyabluwakum, amekuwekeeni mauti ili akupimeni kwanza. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo amali njema ndiyo mtaji wa mtu. Kama unaziacha dakika zinaenda tu hutendi, hiyo shauri yako we mwenyewe. Lakini hapa ni mahala pa kutenda, na kila unachokitenda hapa ni akiba yako, mbele itakusaidia. Kwa mwerevu anajua afanye vipi vizuri zaidi, vitu vya kiwango, ili baadaye awe na shehena, awe na mzigo wa mema ambayo yatamweka mahala pazuri. Yani liyamtahinakum wa yakhtabirakum, amekuwekeeni maisha haya yatakayokatishwa na kifo kukupeni mtihani, kukufanyieni jaribio. Ayuha nasu, yupi katika watu, au liyamtahinakum wa yakhtabirakum ayuha nas, amekupeni maisha yatakayokatishwa na kifo ili akufanyieni mtihani na majaribio, enyi watu. Fayara, anachokitaka kwa sasa kutoka kwenu aone almuhsina minkum, yupi ni mtu mwema kati yenu, minal musii, kumtofautisha na yule mbaya. Hapa kwenye maisha ya dunia ndipo tunapojibagua, atajulikanwa nani mzuri na nani mbaya. Na hawa wazuri hawawi level moja, wanatofautiana viwango vyao vya ubora. Anatafutwa nani kafanya vizuri zaidi kuliko mwingine, watakuwa watu gradified kwa mujibu wa gredi zao, na gredi watu wanajifanyia wenyewe. Ukiwa mzembe mzembe tu kila kitu unaacha tu, suna tu hiyo, suna tu hiyo, wezi ache tu. Kumbe ukikifanya ndo ushaweka hapo chako mwenyewe hicho. Sasa wewe unashughulika na mpira, kasino, kubeti na vitu vingine, hujui hata kutofautisha lipi la thawabu na lipi na dhambi. Unatumia dakika vibaya, muda wako unasomeka. Siku ukifikia zero, wewe unaambiwa pens down, muda wa mtihani umeisha, ondoka. Qala al-Qurtubi, amesema mwanachuoni Qurtubi, yuamilukum muamalata al-mukhtabar, Mola wenu anadili na nyinyi, anaamiliana na nyinyi muamala wa mtahiniwa, mtu anayefanyiwa mtihani au interview. Mtu anaenda mahala kuomba kazi, kuna interview, watu wataalamu wa kukutahini, tunataka mtu wa aina gani afanye kazi hapa. Tangu huko unakotokea hujafika kwenye chumba cha interview, huko kuna watu wanamonita nyendo zako, wanakustadi wewe ni mtu wa aina gani. Kuna vitu vingine sio vile unavyokwenda kufanywa, kuulizwa orally kwa mdomo ukajibu. Watu wengi wanakuchunguza wewe hujui. Sasa na Allah kakuweka hapa, anachunguza mengi wewe hujui. Unayapoteza mengi ambayo yalikuwa yakufae, unayaacha kwa uzembe wako. Lakini mwisho wa siku unakuja kukuta results za pale ulipozembea, ulipofanya chini ya kiwango, jengine ulikuwa una uwezo nalo ukaliacha. Ndio huwa tunaambiwa siku ya kiyama ni siku ya majuto, yaumutaghabun. Aliyefanya mema atajuta na aliyefanya maovu atajuta. Wa peponi atajuta na wa motoni atajuta. Wengine huuliza, sasa huyu mtu mwema wa peponi anajuta nini? Anajuta ndiyo. Kuna jambo ilikuwa apate milioni, anaenda kuambiwa hili unalipwa 25,000. Hii ehe, umelifirigisa tu ukalifanya vibaya vibaya chini ya kiwango, na anafikiri uwezo wa kulifanya hili perfectly nilikuwa nao, nafasi nilikuwa nayo, lazima ajute.
Kwamba mmepata daraja duni kwa sababu ya uzembe wangu. Uwezo wa kulifanya hili vizuri nilikuwa nao, sikulifanya. Au uwezo wa kufanya jambo fulani nilikuwa nao, nimeliacha. Lazima ujute. Kama nilikuwa nipate 100, nimelipwa 25 kwa sababu ya kuacha jambo fulani fulani, utajuta. Ilikuwa niwe na pepo ya daraja ya juu, nimeikosa kwa sababu ya hili na hili, ndiyo unajuta. Ushaingia peponi, lakini utajuta. Uwezekano wa kupata zaidi upo. Kwa nini nikakosa? Ni kwa uzembe. Kwa hiyo mmewekwa hapa kujaribiwa, na kile kinachojiri hapa ndicho kitakachokuja kudefine matokeo yenu siku ya kutolewa matokeo. Fa inna Allaha ta'ala alimun bil muti'a wal asi azalan. Allah mtukufu ambaye tumeambiwa kila kitu anajua, kila kitu anaweza, alimun bil muti'i wal asi azaliyan. Azalan, tangu huko azal alipotuumba Allah alikuwa anajua huyu mzuri, huyu mbaya. Kama angetaka angefanya sorting huko huko kabla ya kuletwa hapa, hawa wapeleke peponi na hawa motoni. Lakini hakutaka hivyo. Kataka wale ambao anawajua ni wazuri, mahala pazuri pa kuprove kuwa ni wazuri hapa. Kile alichokijua Allah kwamba huyu ni mzuri na huyu mja atatenda hivi na hivi, hapa ndo aje atende, athibitishe hapa duniani. Na yule ambaye toka hapo akamjua mbaya, ule ubaya sio aujue yeye tu, atakuja kuudhihirisha hapa duniani mpaka na wenzio watakuwa mashahidi, fulani mbaya, kadhulumu mno. Lakini toka hapo Allah anajua. Kwa hiyo maisha haya ni maisha ya proving. Kile kinachojulikana toka hapo, wewe mwenyewe hapa unakithibitisha. Huyu mbaya, huyu mzuri, huyu mzuri lakini uzuri wake wa wastani, huyu mzuri sana anajitahidi kupita kiasi. Kila mtu hapa mwenyewe ndo ana prove duniani. Kwa hiyo kapanga Allah maisha haya ya mpito, wakati uwezo wa kusort out mapema alikuwa anao, hapa kataka vile anavyovijua hapa ndo vitadhihiri kwa vitendo, wahusika watafanya hapa. Kwa hiyo wazuri wapo hapa, wabaya wapo hapa, mazuri yanafanywa hapa na mabaya yanafanywa hapa. Alafu tukapewa siku ya kwenda kupewa matokeo yetu, tumeandaliwa siku ya matokeo. Wa huwa al-azizul ghafur, Allah ni mwenye nguvu asiyeshindika. Al-aziz manake al-ghalibu alladhi la yughlab, siku zote yeye ni mshindi, hashindwi na yoyote. Na al-ghafur tabia yake ni mwenye kusamehe wanaomkosea wakikiri makosa na wakaahidi kujirekebisha, huwasamehe. Wa huwa al-azizul ghafur, yani al-ghalibu, Allah ni mshindi, ni mwenye uwezo usioshindika, fi intiqamihi, katika kuwalipiza kisasi waliomuudhi, waliomkosea. Na akiamua kuwalipiza kisasi hawawezi kuchomoka. Alghalibu fi intiqami mimman asahu, Allah ana uwezo wa kumlipiza kisasi aliyemwasi na atafanya hivyo. Alghafuru, pamoja na kwamba atalipiza kisasi kwa kuadhibu, Alghafuru, Allah ni mwingi wa kusamehe, lidhunubi man taba wa anaba ilaihi, anasamehe madhambi ya mtu aliyetubu akakubali kujirekebisha akaelekea kwa Mola wake. Kwa hiyo kuna watu wanaofanya makosa hawakumbuki toba wala kuomba msamaha mpaka wanakufa na makosa yao, watakwenda kuhukumiwa kwa makosa yao. Lakini wale wanaojidiriki wakasema mimi ugomvi na Mola wangu siuwezi, akaogopa akajirekebisha akanyooka, mwisho wa siku Allah anamsamehe na anakuwa ni mtu mwema. Allah atuwafikishe kwenye toba na istighfari. Muda umekuwa mrefu kwa leo, tutaishia hapo. Aya mbili hizo kwa leo zinatosha. Tabarakalladhi, ametukuka Mola ambaye biyadihi almulku, ufalme uko kwenye milki yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Alladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa almauta wal hayata, ameumba mauti na uhai. Liyabluwakum, ili kwanza akujaribuni, akufanyieni mtihani. Ayyukum ahsanu amala, anatafutwa yupi kati yenu anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watu watakuwa gradified kwa mujibu wa jitihada zao.
Wa kwanza atakuwa wa kwanza, wa pili atakuwa wa pili, wa tatu wa tatu, mpaka wa tiro. Wa huwa, na yeye Allah al-Azizu, ni mwenye nguvu asiyeshindika, al-Ghafuru, lakini ni msamehevu kwa wanaotaka kusamehewa. Wale wanaotaka kusamehewa wakajirekebisha wakaelekea kwake, hana ugomvi nao, anawapokea. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.